Kumsindikiza baba ya rafiki yetu Joash Maangi. Mzee Abel Gongera ameishi miaka 101. Waswahili wanasema amekula chumvi, amekula chumvi. Kwa hivyo tunasherehekea maisha yake, maisha ambayo ameishi, amezaa watoto, akawasomesha, akawa tena na wajukuu na watukuu. Kwa hivyo maisha yake imekuwa maisha mzuri, ameishi maisha mzuri hapa ulimwengu. Sasa hivi, kwa hivyo tunasema yeye sasa aende apumzike palipema peponi. Sasa sisi tumekufika hapa, hapa si siku ya kupiga siasa, tumekuja kwa mazishi, kwa maombi. Naona msukumano hapa na pale, hiyo si sawasawa. Najua Abagusii bao tunajua ni watu wangwana, watu ambao wanapenda amani, na demokrasia inasema ati hata kama mtu anasema maneno ambayo wewe hutaki, wacha yeye aseme tu. That is the essence of democracy. That I may not agree with what you have to say, but I shall defend unto death your right to say it. Manake baada ya yeye kusema, wewe vile vile utapata nafasi yako ya kujibu, tutamjibu. Kwa hivyo hapa tuko katika mwezi wa moja, sasa mwezi wa pili, uchaguzi ni mwaka ujao mwezi wa 8. Asijaingia kwa mambo ya kampeni. Kampeni bado, mambo bado, mambo bado. Wakati ya kampeni itakuja, alafu kila mtu ataingiza kwa kiwanja ili waende kule waulize kura. Huyu Joash Maangi vile amesema, rafiki yangu, tulijuana na yeye mwaka 93, 93. Baadaye nikakutana naye huko Marekani, nilikuwa naishi huko pale inaitwa Minnesota, Minneapolis. Akawa rafiki yangu mpaka yeye alikuwa representative ya chama chetu ya NDP huko Minneapolis, Minnesota. Mwaka 2002 mimi niliongoza delegation kutoka hapa kwenda Marekani, tukazuru Washington DC, kule Texas, ni baadaye tukaenda huko Minnesota. Nilikuwa huko na Bill William Ruto, huyu alikuwa kwa delegation yangu. Najib Balala tulikuwa naye, Marehemu Ruo Jode tulikuwa naye, Peter Kaindi tulikuwa naye, Profesa Tumbo Heri tulikuwa naye, Profesa Dagala tulikuwa naye. Mambo yalikuwa mrama huko Minnesota, lakini baadaye tukakuja tukatuliza maneno mpaka kila mtu akapata nafasi ya kuongea. Kwa hiyo mimi jamaa yangu, mimi nilimwambia yeye arudi Kenya, na kaja hapa na nikamuunganisha yeye na Ongwae waende kusimamia hii kiti ya ugavana na naibu gavana. Hata baadaye mwaka hii ya juzi ya 2017 saa ingine yeye alikuwa na yumba yumba namna hii, nikamwambia usiyumbe yumbe, njoo kaa na Ongwae tena. Sasa wakakaa na Ongwae tena tena wakachaguliwa. Kwa hiyo mimi nikipiga hapa nikuja nyumbani. Abagusii, Kila mara wananisikiza. Mwaka 2017 hii ndio yale yafanyika. Tulienda kwa uchaguzi, na nyinyi hapa mlinipiga kura kwa fujo sana. Nilisikia wakisoma hata ile nini MCAs wa Kisii Assembly wengi ni ODM. Lakini nyinyi mlipiga kura mzuri zaidi, lakini mlifika Nairobi kafanyia ukarabati, katokea vifaranga vya kompyuta, alafu tukaenda mahakamani mbele ya Maraga. Tunaona Maraga akaangalia na timu yake huko, akasema hii ni chafu sana. Siangalie mbali. Wengine wanasema tu wengine walishindwa na hawakubali kushindwa. Tumeshindwaje? Na Supreme Court ilisema hatukushindwa, wakasema turudi debe tena. Ndio alisema namna hiyo. Tukaambia wale tume ya rekebisheni kabla tujaingia kwa kiwanja, wakakataa, wakaenda peke yao. Watu wachache ndio walienda kupiga hiyo kura. Alafu walipoenda huko Kasarani kuchukua kiapo, tukaenda Uhuru Park. Tunakumbuka mambo ya Zilena Mrama, Zilena Mrama. Wengine wakasema sasa tukate nchi, tutoe picha yote ya rais, turundike mahali, tuchome na tutangaze sasa sisi ni huru, tunaanza kuchukua ushuru, tutengeneze mambo yetu. Nikaona tukifanya hiyo tutapeleka Kenya Somalia. Kenya itakuwa Somalia, Somalia. Mambo yatakuwa kila mmoja hapo pande na bunduki, na ni rahisi sana kufanya haya. Ndio sababu nikaona huruma, tuongee, na tukaongea na Uhuru kwa kirefu zaidi, kisha tukakubaliana maneno 9. Mambo ngapi? Ngapi? Tukasema kama yale mambo haya yanaweza kutatuliwa yote, tunaweza kuunganisha nchi ya Kenya iwe kama kitu kimoja. Hiyo ndio tukasema. Uhuru akakubali. Tukasema basi tuweke wewe leta wakili na mimi leta wakili. Tukaleta wakili, wakaenda wakaandika. Tukasoma, baadaye tukasema hii ni sawa. Weka sahihi, niweke sahihi. Wakati tulikuwa pale, Uhuru akampigia simu Ruto. Akaniambia, ukiona mimi na Raila usiwe na wasiwasi, nitakueleza. Na mimi vile nikampigia Kalonzo. Nikamwambia Kalonzo, ukiniona mimi na Uhuru usiwe na wasiwasi, nitakueleza. Tukahusisha kwa yale ambayo tulikuwa tunafanya yote. Na madhumuni wetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Wakenya warudi tena kwa debe na kuwe na mapigano umwagikaji wa damu. No other Kenyan should lose life because of elections. Tukasema, alafu tukasema sisi hatutaki, tunataka kumaliza mambo ya ubaguzi ya kikabila ambayo ukiangalia hata ile cabinet ya sasa ya Jubilee ni makabila mbili ndio wako wengi zaidi huko ndani. Tukasema tunataka Kenya iangalie pembe yote ya Kenya, sio tu kwa cabinet, lakini vile vile kwa vidogo hapo chini, hata kikazi. Mtoto akienda kufanya interview anatafuta kazi, asiangalie ukisikia Momanyi, nenda ng'ambo hii, Mutua nenda ng'ambo hii, Onyango ng'ambo hii, mpaka uwe bin fulani bin fulani ndio uende ng'ambo nyingine. Hiyo sio Kenya tunataka. Na wako pale ndani, Uhuru yuko pale na Ruto yuko hapa.
Sisi hatukukubaliana tutaingia kwa serikali ya Jubilee. Tumebaki kando. Umesikia ODM mmoja hapo ndani ya serikali? Kuna waziri katika serikali? Iko? Hakuna. Ni wao wenyewe. Sasa mambo kama imeenda mrama, mmeanza sasa kusema hii sio makosa yangu, kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya fulani. Shauri yenu. Mtoto ni yenu. Nyinyi mmekuwa tabu mbili. Mnaenda kule mkafanya mambo yenu. Mtoto anatoka sasa, wewe unasema hiyo si mtoto yangu. Ni mtoto ya nani? Si walikuwa wawili. Wewe kusema ati baba sema hii sio mtoto yangu, hiyo mtoto gani? Mwana haramu. Kwa hivyo sisi tuko nje. Hatutaki kupakwa na matope na machafu ya Jubilee. Yao ni yao. Yao ni yao. Yao ni yao. Yao ni ama sivyo? Ama sivyo? Kwa hivyo sasa tumepata ripoti ya BBI. Na hii ripoti ya BBI kuna porojo mingi ambayo inaendelea juu yake. Lakini Waswahili walisema ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Na tutakuja kueleza vizuri. BBI iko na mara tatu. Kwanza ni zile ambazo zinaitwa administrative actions, yale vitendo ambayo inatakikana serikali ifanye na haijafanyika mpaka leo. Hiyo iko pale. Iko kwa mfano TJRC report, iko Ndung'u Land Commission report, iko ile report ya Kriegler na kadhalika. Hiyo mimi amesema ikipita miezi 6 mpaka itekelezwe. Ingine ni legal reforms, sheria ambayo inatakikana ibadilishwe, na tayari mswada 12 zimeandikwa na wataalamu, ambayo BBI ikipita hizo sheria zote zitapita kwa bunge, zitaenda kwa bunge. Alafu kuna yale ambayo nataka katiba yabadilishwe, haya ambayo yanakuja hivi baadaye. Yale yanakuja mambo ya kompyuta. Kompyuta. Ongea mambo ya kompyuta, kwa mambo ya kompyuta wako wapi? Ongea mambo ya kompyuta. Na laptop. Laptop ilikuwa yao. Ati ndani ya miezi 6 kila mtoto akuwa na laptop. Watoto wanakwenda kumaliza darasa la 8 na hiyo laptop hawajaona. Lakini sasa sisi tunaongea juu ya hii. Nimesikia mwingine anaongea juu ya Bobasi constituency. Yale ambayo iko ndani ya BBI ni recommendations kwa upande ya constituency. Tume ya uchaguzi IEBC itaangalia na ndio itadetermine hiyo constituencies ambazo zina idadi ya kutosha ambaye itaongezwa, itagawanywa na ingine itakuwa pande hiyo kidogo. Kwa hivyo mambo haijakwisha, mambo bado. Si mambo bado. Si mambo bado. Ama sivyo? Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba BBI italeta mabadiliko ambayo Wakenya wanataka. Na tungependa kushauri wale watu wa Jubilee wasihusishe sisi ndani ya mambo yao ya ndani. Sisi ni ODM. Sisi hatuko ndani ya serikali. Sisi hatukuahidi vijana. Sasa katika BBI tunasema tunataka vijana wapewe capital, wanaweza kukopesha pesa katika Youth Development Fund ambao wataanza nazo miradi ya kuwasaidia miaka 7 bila kulipa riba yoyote. Hii ni njia ya kusaidia vijana waweze kuwa waajiri, waanze biashara ambayo inanawiri na inawatoa katika hali ya ufukara.
Sisi ya hizi vijana wheelbarrows. Wheelbarrow